Tisha. Leo kuna watu magoliathi yamesimama mbele yao, lakini nakwambia ukimcha Bwana na nguvu ya Mungu ikiwa juu yako, hakuna kitakachoweza kusumbua. Ninamuona Mungu akitenda mambo makubwa, anawekaga njia sehemu ambayo hata njia ipo, anapiga maadui mbele ya macho yako, unaona. Nilipenda ule usemi wa Daudi, anapewa vifaa vya vita, akavijaribu, kajibu vifaa vyote, alafu akajaribu atembee kwanja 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 mazito yale, akamwambia mfalme, sijai kutumia hivi, nikuachie madudu yako. Akasema mfalme, mimi yule jamaa nitamtandika. Asa dogo, usilete mchezo dogo, huyu ni mzoefu wa vita toka kijana, wewe atakupasua pasua. Anasema sikiza, huyu hajatairiwa. Yaani lile neno kutairiwa kwenye mambo ya kiroho ndio haya ya kumcha Mungu, moyo wake sio msafi. Ndipo Daudi anaenda, anaruhusiwa kwenda, anachukua. Akasema sikiliza nikwambie, huyo Goliath alikuwa anatembea na vipanga na mavitu yote, anasema unakuja kwa upanga na kwa mfumo na kwa mikuki. Daudi anasema mimi ninakuja kwa jina la Bwana Mungu wa majeshi ya Israeli ambaye umeatukana. Akazungusha kombeo, alipolirusha jiwe la Mungu alikosagi shabaha. Mche Mungu. Hayo ndio huo ndio mtaji wa maisha. Jamani, kumcha Mungu unaweza ukakaa popote pale. Amina. Tusimame. Mchungaji, unaweza ukakazia, alafu niwaombe. Nataka kuombea watu wangu. Niwaombe kwanza, tusimame. Jamani, injili ilishapigwa hapa ya mche Mungu, ya mche Mungu, mche Mungu, mche Mungu. Hiyo imeshashiba, ilo skeleton nyama zimeshatokea hapo. Mcheni Mungu ndio ujumbe. Naomba tusimama wote. Natamani niombe na watu ambao wanatamani watembee na nguvu za Mungu. Ukimwona huyo Ipiana alipotoka akikusimulia ni kugumu. Ukiniona mimi nilikotoka, mimi nimemlea huyu mama mchungaji, mama mchungaji wetu. Nimemlea. Hawa walikuwa wanafunga hawa mpaka wanachanganyikiwa. Sema hata pengine utaua watoto. Wakati wa usichana wao nilikuwa nawafungisha mpaka wanachanganyikiwa. Sasa wewe unasema mchungaji, niombee, nahitaji nguvu ya Mungu, nahitaji nimche Mungu, nahitaji nitembee na Bwana, nione milango ikifunguka, nimuone Mungu akitembea pamoja na mimi. Wakati huu natamani niwaombee watu hapa. Inawezekana yuko mtu anataka kuiona nguvu ya Mungu juu yake. Huu ni wakati wako. Bwana ana haja na wewe, Bwana ana nia na wewe, Bwana anakutaka wewe, ana mpango na wewe, ndio maana upo. Shika. Natamani ukifumba macho yako, inamisha kichwa chako, hapa nafasi waimbaji muimbe, lakini natamani niombe na mtu hapa. Kama umeingia hapa hujaokoka, unataka kuokoka, bado nafasi ipo, unamtaka Yesu, unataka ubadilishe maisha yako, umechoka na uovu, umechoka na dhambi. Maana dhambi, Biblia inasema maovu yenu yamewafarakanisha na Mungu, meleta mgogoro na Mungu kwa sababu ya maisha. Mgogoro mimi nilishauogopaga mgogoro na Mungu. Mungu ameweza kunisimamisha katika eneo lake. Niliyekuwa wa mwisho sasa nimekuwa baba wa familia. Familia inaniangalia, walio wakubwa mpaka watu wa chini. Wanasema hakuna kinachoendelea mchungaji, kuna jambo hili tunafanyia hichi. Nimekuwa nikitoa direction ya familia kutoka chini kabisa. Wale wenye nafasi zao na elimu zao wanasema kuna jibu liko pale. Hakika ninamwona Mungu, na katika ujana wote nimetembea na Mungu mpaka katika umri huu. Wewe unasema mchungaji, omba na mimi. Moja ni swala langu la kiroho. Wakati wengine tumefumba macho yetu na kuinamisha kichwa, lakini jambo lingine, nahitaji nguvu mpya. Unahitaji maombi haya, nyanyua mkono wako juu. Unahitaji maombi haya, unasema mchungaji, omba na mimi. Kazi ambayo Bwana ametupa ni kukuombea nguvu ya Mungu. Unahitaji kufanywa upya, unahitaji upya. Nyanyua mkono wako wa kuume juu, niombe na wewe. Asante watu wa Mungu sana. Lakini natamani nikuombee kwa kukuwekea mikono. Sogea hapa mbele, hutakuwa kama ulivyo. Baada ya kuunga semina hii jioni tukimalizia, utatoka kama baruti. Bwana anataka kufanya chombo chake Bwana. Unaweza ukawa watu wakashangaa, hivi ni yeye tumtazamie mwingine.
Hapa hapa Bwana anaweza akabadilisha maisha yako na historia yako, ukawa kifaa cha Bwana. Shika kata. Yanda masogea. Mimi naomba kwa ajili ya mahitaji yako ya kiroho. Unahitaji nguvu za Mungu, unahitaji usimame na Bwana, ufanyike chombo cha Bwana, ufanyike chombo chake. Ndio naomba kwa ajili hiyo. Tabandika mkono juu yako, na mimi nasema kabisa tumeomba na watu wengi wana huduma kubwa sasa, wanafanya mambo makubwa. Mungu sema, Bwana Yesu, yale niliyokukosea leo natubu. Nahitaji uzima, nahitaji nguvu, nahitaji niwe chombo chako, niwe silaha ya vita. Bwana Yesu, nijaze tena, nijaze tena, nijaze tena, nijaze tena. Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, nitokee. Ukiwa umetulia, nilikuta ndugu yangu naimba ule wimbo mwingine. Naomba unisaidie wimbo ule mwingine. Dokta, wakati nataka kuomba na hawa, nisaidie fanya na hawa waimbaji. Kuna mwingine ule naupendaga pendaga, ukiacha ule unaokuta unaimba. Sijui hata na sawa. Ila niliwahi kukwambiaga pale. Yesu wangu, nakusihi kwa jina la Bwana. Baba, ninamleta mtoto huyu katika jina la Yesu Kristo. Nikiziamrisha kazi za giza zote, toka nguvu za giza, toka pepo wabaya, toka majini, achilia maisha yake kwa jina la Yesu Kristo. Na iachia nguvu hapo, kuna nguvu zinatembea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Lika kaka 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 kaka, pokea nguvu ya Mungu. Bwana akafungue, kuna nguvu inatembea juu yako kwa jina la Bwana. Baba yangu wa vizazi, namwombea mama huyu. Baba, nataka kuiona nguvu yako ikiwa juu yake. Paka mafuta, paka mafuta, paka mafuta, pokea juu yake kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina na uachia moto, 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 shuka juu yake. Nikipiga ulimwengu wa giza, napiga roho zote zinatesa maisha yake kwa jina la Yesu. Baba Mungu wa majeshi, naiachia nguvu yako, tembea juu ya binti huyu, anatamani kuwa na mabadiliko,
Jina la Yesu. Haya, aga na utoke. Aga na utoke sasa hivi. Kwa mara ya kwanza, kwa mara ya pili, na mara ya tatu. Out! Pigia Yesu makofi.